Nikusalimu kupitia jina la Mungu wetu. Ni wakati mwingine tena nazungumza na wewe, ni mwalimu wa neno la Mungu kupitia chaneli yetu nzuri kabisa ya Healing Clinic. Leo nina somo moja zuri sana ambalo litakusaidia wewe unayefuatilia chaneli hii, lakini unapoendelea kufuatilia chaneli hii na mafundisho haya, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Hii itafaa sana. Lakini video hii au video hizi ambazo wanaendelea kufuatilia, share na mwenzako, kwa sababu kuna msemo unasema kizuri kulaga na mwenzio. Unanielewa hapo? Hivyo basi, somo unalotaka kwenda kufundisha sasa ni mitazamo mibaya au tafsiri mbaya juu ya mwanamke. Yaani kuna tafsiri mbaya na mitazamo mibaya juu ya mwanamke. Yaani iko tafsiri ambayo imeenea kwenye jamii na hii iko kwenye vichwa vya wanaume. Unanielewa? Unisikilize. Juu ya mwanamke, tafsiri hizi ndizo zinazoondoa thamani ya mwanamke kwenye familia, thamani ya mwanamke kijamii, thamani ya mwanamke kiulimwengu. Kumbe mwanamke ana thamani kubwa. Kama tafsiri hizi zitaondolewa kwenye vichwa vyetu sisi wanaume. Tafsiri ya kwanza ambayo si nzuri juu ya mwanamke, wanatafsiri kwamba, yani wanaume wengi wanatafsiri kwamba mwanamke ni punda. Yani akioa amepata punda. Punda huyu atambebesha kila aina ya mzigo anaostahili. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 18:22, apataye mke amepata kitu chema, naye atajipatia kibali kwa Bwana. Sasa kama Biblia inamtambua mwanamke kama kitu chema, kwa nini wewe unamtambua mwanamke kama punda? Huoni unakosea? Huoni unakosea? Kumbe mwanamke sio punda. Mwanamke ni kitu chema, ni kitu cha thamani, ni kitu kinachofaa. Unanielewa hiyo? Kwa Mungu alipomleta mwanamke kwako, au Mungu alipomuumbia Adamu mke, alimuumbia msaidizi, alimuumbia mshauri, alimuumbia mwenza wa maisha atakayemsaidia kusukuma gurudumu la maisha. Kwa usifikiri ukioa umepata punda wa kumtumikisha tu. Kuna wanawake wanatumikishwa, utafikiri yani watumwa, yani utafikiri ile biashara ya utumwa iliishaga Bagamoyo, sasa imehamia kwenye familia. Sikia, mwanamke sio mtumwa. Ondoa hiyo tafsiri, ondoa hiyo, ni tafsiri ya kishetani, ya kishetani, ya kishetani. Lakini tafsiri ya pili ambayo ni mbaya au sio nzuri juu ya mwanamke, wanaume wengi wanatafsiri mwanamke kama mgahawa. So mwanamke sio mgahawa. Mwanamke sio mgahawa, sio restaurant. Mwanamke sio jiko. Wewe unapolelewa wewe kijana, na ndio maana kijana aliyefundishwa vizuri kimalezi na kimakuzi atajua kufanya majukumu ya kawaida kwenye maisha. Wewe unaoaje hujui kupika wewe, haujui kufua wewe, haujui kufanya hivi? Wewe unaposimama kama baba kwenye ndoa, utawaelekezaje watoto wako kwamba hawajui kufua na wewe mwenyewe hujui? So baba ni kiongozi, kiongozi lazima awe mfano. Mwanaume sio bosi kwenye ndoa, mwanaume ni mshirika, ni mshiriki. So mwanamke sio mgahawa ambaye wewe unakwenda kuoda chakula. Usimfanye mwanamke kuwa hivyo wewe, mwanamke hakuumbwa hivyo. Lazima ujifunze kumtegemeza, kumtia moyo mkeo, kumtia moyo mwenza wako hata kwenye majukumu yale ambayo yanaonekana ni ya kwake. Ukifanya hivyo hata mwanamke mwenyewe anakufurahia. Anakufurahia. Lakini tafsiri ya tatu juu ya mwanamke, tafsiri hii ya tatu juu ya mwanamke, mwanamke sio dry cleaner, Mwanamke sio dry cleaner, unatakiwa uelewe hilo. Yaani mwanamke sio dobi, yaani sio dobi. Yaani kuna wanaume, mwanamke akisafiri anakuta kila nguo aliyovaa iko inamsubiri. Sikia wewe, kama umelelewa hivyo una hasara kubwa wewe, na utaleta shida tu. Mwanamke sio dobi wewe, mwanamke sio dry cleaner, kwamba unapeleka tu wanakufulia tu. No, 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 no. No. Lazima ujifunze kumtegemeza na kumsapoti mwanamke hata kwenye kufua. Wewe mwanaume wewe, we si baba wewe. Sasa baba gani unakuwa baba wa hovyo? Baba gani unakuwa baba wa hovyo? Hivi hata wale watoto wakikuona wewe, yani kwa mfano sasa, Kwa mfano sasa, yani umezaa watoto wa kiume na wa kike, Unanielewa? Kama hawataona wewe baba siku moja unajitoa hata kusaidia kufua, hata nguo zako tu. Hivi watajifunzagaje hao watoto wa kiume hao uliowazaa kwamba kumbe mimi ninapooa pia kumbe nina sehemu ya kumsaidia mke wangu majukumu ambayo yanaonekana kijamii ni ya kwake. Huo ndio upendo wewe. Huwezi kuwepo tu wewe mwanaume tu umekaa kaa tu, yaani mwanamke mpaka anajuta. No, mwanamke sio dry cleaner bwana wewe pale. Yule anatumia damu kama unavyotumia damu wewe. Yule mwanamke ana nguo, anachoka kama unavyochoka wewe. Lazima ujifunze kumtegemeza mwanamke, kumsupport, kwa sababu mwanamke ni mshirika wako, mwanamke ni mwenza. Mwanamke huyo unapomsaidia katika hayo tunaita matendo ya huduma, unapomsaidia katika hayo, mwanamke atakupenda na hata juta kuwa na wewe. Nasema na wewe ni mzee wa wingu. Katika wingu mvua inanyesha, na mvua hii ni ya mafundisho.